Babu ma jaa fi dhammi al-khawarij. Huu ni mlango wa yale yaliyokuja katika kuwasema vibaya khawarij. Khawarij. Kwa hiyo kuna haja ya kutoa maelezo ni kina nani khawarij. Al-Imam Ibn Abd al-Barr Al-Andalusi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akielezea khawarij akasema hum qaumun istahallu bima ta'awwalu min kitabillahi azza wa jalla dimaa almuslimin, katika kitabu chake Al-Istidhkar, katika kitabu chake Al-Istidhkar al-Imam Ibn Abd al-Barr ameelezea kuhusu khawarij kwamba hao ni jamaa au ni watu ambao wamezihalalisha kwa vile walivyoleta tawili katika kitabu cha Allah, wamezihalalisha damu za Waislamu. Wao wanaona Waislamu wenzao damu zao ni halali, wakaffaruhum bidhunub, na wakawakufurisha kwa madhambi. Fulani kafanya dhambi fulani mnafiki, fulani kafir, fulani murtad, wanakata kabisa. Kwa hiyo huyo ni murtad, kichwa chake halali, tukiwa uliwe mara moja. Kwa hiyo wanawaua Waislamu na kuona damu zao ni halali. Ni kundi katika Waislamu lina tabia hiyo, wanatumia aya wanaziweka mahali sipo. Ndio maana akasema hum qaumun, wao ni kundi au jamaa, istahallu, wamezihalalisha, bima taawalu, kwa kile ambacho wamekifanyia tawili, min kitabillahi, katika kitabu cha Allah azza wa jalla, dimaa almuslimin, wamezihalalisha damu za Waislamu. Wanatumia aya, atataja aya, atataja hadithi ili kuonyesha kwamba wewe ni kafiri. Makhawarij hivyo ndio katika alama zao. Wakaffaruhum bidhunub, na wakawakufurisha Waislamu kwa sababu ya madhambi. Wahamalu alaihim saifa, na wakabeba dhidi yao silaha, upanga, ukawa wanawaua Waislamu. Mtu anaweza akajifunga mabomu akaingia katikati ya kundi la Waislamu akawalipua Waislamu wenzake, au akatega bomu katika gari likalipuka akafa yeye na wengineo, au wakavamia katika misikiti wakawapiga wale kuswali risasi kwamba hao ni murtaddun, au wakawachinja kwa mapanga, wakawapiga mapanga wakawaua. Hii ni fitna tangu zamani ilikuweko na inaendelea inaendelea kila wakati, na katika nchi zetu pia fitna hizi zimeingia. Kuna baadhi ya Waislamu huwa hawaamini, wanaona kwamba ni mambo tu, watu wanatengeneza mambo kama sinema hivi ili kwa ajili ya kuwataka kuwakandamiza Waislamu. Lakini wako katika Waislamu wenye fikra hizo na wanatangaza dawa zao, na hapo nyuma walikuwa wakizungumza wazi, wakifanya mihadhara, wakifanya darasa zao zikirushwa, zikienezwa, wakitoa makalati mbalimbali kwenye magrupu mbalimbali, wakiwakufurisha watu hasa hao ni makafiri, hao ni murtaddun. Sasa tujalie kwamba wao sio wanaoua, lakini wewe shekhe ushasimama kwenye mimbar ukasema fulani kichwa chake halali, kesho akauliwa, utajinasua vipi wewe na wewe ushahalalisha kichwa chake? Utamlaumu nani? Sasa hili ni jambo ambalo lipo na Waislamu baadhi yao wako nalo, na hizi ni fikra chafu, na walillahi alhamdu tumesibainisha huko nyuma kwa kiasi kikubwa. Alielewa akaelewa, ambaye hakutaka kuelewa hakutaka kuelewa, lakini jambo lipo. Na wao kuwatuhumu watu ni kitu rahisi kwa mambo, kwa bawaiq, mambo makubwa makubwa wao haoni vibaya, lakini lengo ni istihlalu dimaihim, kuzihalalisha damu zao, wa takfiruhum, na lengo lao vile vile kuwakufurisha Waislamu wenzao. Ndio watu wanasikia akina Daesh, Al-Shabab, Boko Haram, Al-Qaida na wengineo katika makundi ambayo yana mrengo kama huo, na wenyewe hujisifu katika mambo hayo. Tushafyeka kichwa chake fulani, amefyeka kitu bado fulani na fulani na fulani. La yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma.
Kwa hiyo anasema Imam Ibn Abdul Barri rahimahullah ta'ala, katika moja ya mambo ambayo katika sifa walizokuwa nazo, isipokuwa wanatofautiana wakati na wakati. Kuna wakati mwingine wanakwenda mbali zaidi katika baadhi ya mambo, na pengine katika baadhi ya nyakati mambo mengine yasiwepo, lakini anaelezea hali halisi ya watu hawa. Anasema hum qaumun istahallu bima ta'awwalu min kitabillahi azza wa jalla dimaa almuslimin, wao ni watu ambao wamehalalisha kwa vile walivyofanya ta'wil katika kitabu cha Allah damu za Waislamu, wakafaruhum, na wakawakufurisha Waislamu bidhunubi, kwa sababu ya madhambi, wahamalu alaihim saifa, na wakabeba dhidi yao panga, wakhalafu jamaatahum, na wakakhalifu jamaa ya Waislamu, wakhalifu jamaa ya Waislamu. Faaujabu salata ala alhaid, wakawajibisha swala kwa mwanamke mwenye hedhi, kusema lazima waswali. Zamani walifanya hivyo. Walam yarau ala zani almuhsani rajma, na hawakuona kwa mwenye kufanya zinaa na hali ya kuwa ni mwenye ndoa, hawakuona kupigwa mawe, aona kwamba hakuna jambo hili. Walam yujibu alayhi illa alhadd mi'atan, na wala hawakumwajibishia juu yake isipokuwa kupigwa hadi kwa bakora 100. Azariqa walikuwa na msimamo huo kwamba hakuna hadi kwenye kitabu, hakuna masala ya kupigana mawe katika Qur'an. Baadhi ya khawarij walikuwa na msimamo huo, sio wote, hasa Azariqa. Walam yutahhiruhum inda anfusihim illa alma'u aljari, na haiwataharishi katika nafsi yao isipokuwa maji yanayotembea. Kama maji kwenye bwawa, sema la, hawapigii najis mpaka maji yanayopita. Au alkathiru almustabhir, au maji mengi yaliyokusanyika, ila ashyaa yatulu dhikruha, na mpaka kwenye vitu vingine ambavyo inakuwa kunarefuka kuvitaja. Famaraqu min ad-din, wakachomoka kutoka kwenye dini, bima ahdathu fihi, kwa sababu ya yale waliozusha ndani yake. Muruqa sahmi min arramiya, kama vile kuchomoka mshale kutoka kwa mnyama aliyepigwa. Na khuruj au alkhawarij au almariqa ni kundi la kwanza ambalo ndio bid'a ya kwanza iliyodhihiri katika Uislamu. Bid'a zilianza kudhihiri mapema katika zama hasa za tabi'in, wakiwepo baadhi ya masahaba kama bid'a ya qadar ambayo tulisoma hapo juzi, kina Ma'bad al-Juhani walikuja na fikra hizo katika zama masahaba wapo kina Abdullah ibn Umar. Lakini pia bid'a ya ar-rafd kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na hawa pia ni katika chanzo cha hao makhawarij, ni chanzo cha ushia na ni chanzo cha ukhawarij. Na kadhalika asili yao hasa nabt na mmea wao na nashka yao ilitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zama za yani ukhawarij, kutoka kwa nani? Dhul Khuwaisira al-Yamani, kama tutakavyoona anavyotajwa hapo kwa sifa zake. Al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala asema wa awwalu bid'atin hadathat fi al-Islam bid'atu al-khawarij, na bid'a ya kwanza iliyozuka katika Uislamu ni bid'a ya khawarij. Katika Al-Majmu' Al-Fatawa juzuu ya 3 kurasa wa 275. Kadhalika amesema kana awwala man faraka jama'at almuslimin min ahli albid'i alkhawarij almariqun, wa mwanzo alikuwa wa mwanzo ni wa mwanzo aliyetoka aliyefariki jamaa ya Waislamu miongoni mwa watu wa bid'a ni makhawarij waliochomoka waliotoka katika Uislamu. Kwa hiyo hizo ndio habari zao. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala pia amewaelezea tena katika Minhaj as-Sunnah, akasema ay annahum sharrun 'ala al-muslimin min ghayrihim, maana ni kwamba wao makhawarij ni watu waovu zaidi dhidi ya Waislamu kuliko wengine. Kwa nini? Fa innahum lam yakun ahadun sharran 'ala al-muslimina minhum, haijapatikana kwa yoyote aliyekuwa muovu zaidi dhidi ya Waislamu kuliko wao, la yahud wala nasara, si mayahudi wala si manasara. Fa innahum kanu mujtahidina fi qatli kulli muslimin lam yuwafiqhum, kwa sababu wao makhawarij walikuwa ni wenye kujitahidi kumuua kila muislamu ambaye hakuwafikiana wao. Si masala ya kujadiliana kwa hujja, wao wataki masala ya hujja, wao ni kuua tu, umempinga atakuua. Fa innahum kanu mujtahidin, Hakika wao walikuwa ni wenye kujitahidi fi qatli kulli muslimin lam yuwafiqhum, katika kumuua kila muislamu ambaye hakuwafikiana wao. Mustahillina lidimai almuslimina wa amwalihim, ni wenye kuzihalalisha damu za waislamu na mali zao. Wa qatli auladihim, na kuwaua watoto wao. Mukaffirina lahum, hali yakuwa ni wenye kuwakufurisha. Wakanu mutadayinina bidhalik, na walikuwa ni wenye kujikurubisha kwa Allah, wenye kufanya ibada na kufanya dini kwa hilo. Yani hivyo wanafanya, wana kwamba ni jihad, wanafanya kwamba hii ni moja katika njia za kheri, wanajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuwaua Waislamu. Anasema kwa sababu gani? Anasema li'idhami jahlihim, kwa sababu ya ukubwa wa ujinga wao. Na ukiwatafuta utakuta ndio hivyo, ujinga ndio unaosumbua. Li'idhami jahlihim wa bid'atihim almudilla, kwa sababu ya ukubwa wa ujinga wao na bid'a zao zenye kupoteza. Maneno yanayohusiana na makhawarij ni mengi, na katika moja ya vituko vyao ni kwamba wao wanaona kila mji ambao hauko, yani mahali popote pale katika ulimwengu, hata Makka na Madina, bado wanazingatia kwamba Makka, Madina zote hizo ni diaru kufri. Hiyo ni miji ya kikafiri, imetawaliwa na makafiri, matawaghut. Kwa hiyo ni wajibu kwa Waislamu kuhama kwenda walipokuwa wao, misituni na kwenye mapango na katika sehemu nyingine, watu wahame waende huko, na wengine wowote wanaoishi sehemu nyingine yoyote, hata uishi Makka, Madina, Baitul Maqdis na sehemu nyingine yoyote, basi wewe katika dar kufri, wewe katika mji wa kikafiri. Na wanaona kwamba akichukua kitu chako, nikopeshe pesa au kitu chochote amechukua kutoka kwako ambao ni amana, ni wadia, wanaona kwamba anna radda al-amanat la tajib, kurudisha amana haipasi, si wajibu. Kwa anaweza kaja kwako wauze machungwa, hebu kata machungwa 10 hapo, kuleni Waislamu, wakala kimaliza hakuna hela, halali kwake. Allahu almusta'an, nasallallahu alafia wassalama. Sasa katika makhawarij kuna wanaoitwa alqaadiyya, na hawa ni wengi. Alqaadiyya kama anavyosema al-Imam al-Hafidh ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari, asema walqa'du al-khawarij, qadu ambao alqadu ambao ni khawarij, kanu la yarawna bilharb, wao hawaoni masala ya vita, hawaingii kwenye kupigana, waoga wao. Ukiambiwa bwana kuna jihadi Somalia, wao hawendi, wako mtaani tu. Si mahali fulani, wao hawendi, hawajitokezi wala hawabebi silaha. Bali yunkiruna ala umarai aljawr, bali wao kazi yao ni kuwapinga watawala madhalimu hasba taqa, kwa kiasi cha uwezo. Wa yad'una ila ra'yihim, na wanawalingania watu kwenye rai zao. Wayuzayinuna ma'a dhalika alkhuruj wa yuhassinuna, na wanapamba pamoja na hayo masala ya kufanya khuruji ya kuasi, na wanalifanya zuri jambo hilo. Kwa hiyo wao kazi yao ni kuchochea watu, wanawachochea. Kama ni misikitini watazungumza, wanawachochea watu. Wao hawendi jihadi, watakaa kwenye viyoyozi, watakaa majumbani mwao, watafanya shughuli zao, lakini lugha zao ni za kiuchochezi, kuwachochea watu. Watapanga maandamano, lakini kwenye maandamano wao hawatoki. Wanawashajisha watu, nguvu ya umma itoke, wao ile siku ya maandamano ya safiri, enda mkoa mwingine. Kama maandamano yatafanyika Dar es Salaam, enda Morogoro au enda Shinyanga, tafuta mahali atulia, asikilizia kuna habari gani kitaendelea. Hao ni katika alqaadiyya, na hao ni shar kama wanavyosema ahlul ilmi, hao ni watu waovu zaidi. Sasa kama anavyosema katika al-Imam Ibn Abi Abdullah ibn Muhammad asema qa'du al-khawarij hum akhbathu al-khawarij, wale qa'd al-khawarij, yani qa'diyya katika khawarij ni waovu zaidi katika makhawarij.